Ebana, baada ya Young African jana kupata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Mtibwa Sugar, sasa nimekusogezea kauli ya Haji Sunday Manara baada ya Young African kuweza kupata ushindi baada ya mfululizo wa sare za hapa na pale na matukio ambayo yalikuwa yakitokea ndani ya ligi kuu, hususan kwenye upande wa Yanga baada ya kuweza kuonekana kupata matokeo mabovu. Sasa unakumbuka kama kulikuwa kuna kauli ambayo Yanga kupitia viongozi wake walizungumza na kusema kuwa ikiwa waamuzi wa mchezo wao wa ligi kuu bara dhidi ya Mtibwa Sugar watashindwa kuchezesha kwa haki na kuwanyima penati ndani ya dakika 90, wataomba kujiondoa kwenye ligi kuu Tanzania bara. Sasa makamu mwenyekiti wa Yanga hapa anazungumzia Fredrick Mwakalebela alisema kwamba wamekuwa wakionewa mara nyingi ndani ya uwanja, wanakaa kimya, jambo ambalo linawaumiza. Makamu huyo alisema kuwa namnukuu, tulikuwa na mchezo dhidi ya Mbeya City wenye sare ya kufungana bao kwa 1, tulinyimwa penati ya wazi, ila mwamuzi aliwapa Mbeya City penati pia. Licha ya kuongea hilo, hakuna hatua iliyochukuliwa na tumebaki tukionewa. Pia mchezo wetu dhidi ya Kagera Sugar kwenye sare ya kufunga mabao 3-3 tulinyimwa penati ya wazi ambayo imetufanya tushindwe kufanya vizuri ndani ya uwanja. Mashabiki wetu wamekuwa wakikanywa na kusababisha tupigwe faini kwa wakati bila kusubiri, ikiwa ni 500,000, 300,000. Sasa hili tukubali, ikiwa haki haitendeki kwenye mchezo wetu wa kesho ambao walicheza na Mtibwa Sugar, tunaweza kuomba kujitoa kwenye ligi. Ni kauli nzito ambayo walitoa Fredrick Mwakalebela kuhusiana na hichi ambacho kinachoendelea sasa hivi kwenye klabu ya Yanga. Sasa Haji Sunday Manara aliweza kuzungumza baada ya mchezo wa jana wa Yanga dhidi ya Mtibwa Sugar na kuweza Yanga kuifunga Mtibwa Sugar kwa bao 1 kutoka kwa Carlinhos. Hapa nazungumzia moja kati ya vijana ambao walikuwa wakitokea benchi ama walikuwa wako benchi muda mrefu, lakini jana baada ya kuingiza sababu yake alikuwa aliingia yeye Fiston na Waziri Junior, mchezo ukabadilika. Sasa kauli ya Haji Manara baada ya Young African kushinda, anasema hivi. Alienda kwenye ukurasa wake wa Instagram Bwana Haji Sunday Manara na kuandika kwamba plesi ya kulaumu waamuzi na kesho ipo? Akauliza, vipi bado tutasusa? Leo hapo shwari kabisa, msiposhinda tu TFF na waamuzi wao wabaya, akili za uto bana. Alafu akaambatanisha na picha ya jamaa mmoja anafunga pensi yake na uzi na huko ameshika panga na nini. Anaweza kuona kama unaweza kuona hapo jinsi ambavyo imetokea. Ndo hicho alichokiandika Haji Sunday Manara kuelekea ama baada ya mchezo wa Yanga na Mtibwa kukamilika na Yanga kuibuka na ushindi. Bana, hii hapa ni Winner Media, mimi naitwa Kidi. Bana.